Ila nyimbo madundo yapo mengi hapo, yapo chini yapo mengi, na dundo na dundo na Kabadi, na dundo na chafu yangu Sela Sam, unaona?
Okay. Okay. Okay.
Na madundo na watu wengi sana, na dundo na Fisi, unaona?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ikifikia wakati ama ikifikia awamu zote zitatoka.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tudili kwanza na tamu yangu ambayo
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yo, mambo ni aje guy? Tini the Done Chemist akili nyingi ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. So leo ni first time mbele ya screen ya Benety Media nimeweza kuletea Jay Pro, tunakwenda kupiga mawili matatu. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakomentisha sana. Ni aje kaka?
Da, kama kawa ndugu yangu.
Mzima?
Mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi harakati?
Harakati zipo fresh.
Okay.
Yeah.
Familia je?
Familia tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kabisa.
Naam.
Mungu anajalia.
Okay.
Yeah.
Ya vipi safari, ulitembeaje?
Safari ya matembezi ya kutoka wapi na wapi?
Ah, kwani ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Bongo.
Sasa ndo nauliza sasa.
Safari nilitembea salama.
Okay.
Yeah, nimetembea salama na nimefika salama. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yeah.
Na mashabiki wangependa kujua ni connection ipi ambayo ilikutoa hapa mpaka kwenda huko.
Connection ambayo imenitoa hapa mimi mpaka kunipeleka Bongo
Yeah.
ni support yangu yani.
Support yako.
Yeah, kuna mambo fulani ambayo nilikuwa nayafuatia.
Okay.
Yeah, nahisi bado sijakamilisha.
Naam.
Soon tena naweza nikarudi nikaenda kuyakamilisha.
Okay.
Yeah.
Labda tungependa utudokeze kidogo tu.
Bado hajakaa bro, si unajua kuna utafutaji yani hatuwezi tukaanza kutoboa siri bado mapema na mambo hayajakaa brother.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu akijalia tutaona tu, si wote tupo bado inshallah.
Okay. Naam. Okay.
Yeah.
Mashabiki tutegemee kitu gani?
Ya mashabiki tutegemee kwamba leo napandisha kazi yangu.
Okay.
Ya napandisha kazi yangu, tamu yangu itakuwa mida ya saa 12. Ya itakuwa mjini YouTube.
Naam.
Kwa hiyo naomba support yenu tu sana shabiki zangu.
Of course.
Yeah.
Yeah, unasema inaitwa Tamu Yangu, si ndio?
Ya nyimbo inaitwa Tamu Yangu.
Okay. Anajua wimbo wako wa mwisho wewe kuposti unaitwa Tumetoka Mbali sijui.
Ya nyimbo ya mwisho kuposti YouTube ambayo upo YouTube, Tumetoka Mbali.
Yeah. Tumetoka Mbali.
Yeah.
Yeah, ulimaanisha kitu gani labda?
Tumetoka Mbali. Tumetoka Mbali ni nyimbo ambayo niliandika, yani naweza nikasema yani ni kama vile maisha yangu mimi.
Okay.
Ya maisha yangu, kwa sababu ukianza pale mwanzo kuna vesi, pale mwanzo kuna vesi imeanza Mungu wangu nakulomba nilokole mie, bali mwengu bako mingi banafata mie, hawataki minishonge banione yulu.
Okay. Wow.
Unaona?
Oh.
Yani ni kama nimeongelea maisha yangu, yani kuangalia gisi walimwengu wanavyo nifuatilia kwenye mambo yangu, hata pia mambo ya kibinafsi, hata pia ya kimziki.
Yeah.
Ya kuna watu ambao hawataki hata kuniona mimi napiga hatua.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo mpaka mimi nije niandike nimetoka mbali.
Okay. Yeah.
Yani kifupi, yani of course ni maisha yangu tu yani.
No.
Nimetoka mbali kwa ile hatua ambayo nilikuwepo na hii hatua ambayo nipo sasa hivi.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana nimekuja kuandika ile nyimbo nimetoka mbali.
Okay.
Ukija kuangalia kule kwenye YouTube yangu, kuna nyimbo nimeandika, ambayo Dunia, kama ushawahi kufuatilia.
Yeah. Yeah.
Nyimbo ilikuwa ni ya kwanza.
No.
Ukija kuangalia ile nyimbo Dunia na nimetoka mbali kama vile vinataka kuendana idea hivi.
Utakwendana. Kwa nini sasa mzee?
Unaona? Ndio maana nataka nikueleweshe. Yaani nilivyofanya Dunia nikafikiria, nikakuja kuangalia bora nije nifanye kitu kingine yani.
Yeah, okay. Yeah.
Kama cha kufanana vile vile.
Okay.
Nikakuja kupata nimetoka mbali.
Asante sana.
Yeah.
Na Jay Pro, tungependa ufafanue kidogo hapa. Kwa nini kwenye uimbaji wako unakuwa na lafuzi tofauti na uongeaji? Maana tukisikia kama hii nimetoka mbali, sijui bali mwengu, eh? Hapo kidogo Kiswahili. Kiaje au tuseme kuna mtu mwingine ambaye anakuwa anakupatia hizo verse.
Hapana bro.
Okay.
Mimi kwenye kuandika nyimbo naandika peke yangu.
Naam.
Yeah, naandika tu peke yangu, lazima labda inaweza katokea ile, unajua mtu yupo studio, kuwezi kukosa ile mashauri 1 2 3, ungeweka kaka kitu fulani hapo, haikosagi hiyo.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini kwenye kuandika yani nyimbo naandika peke yangu.
Okay.
Yeah.
Ila kuna mtu ambaye alikuambiaga eti huu wimbo inatakiwa utumie Kiswahili ya Kongo.
Amna, unajua kwenye kujitafuta blaza, maana si ni bado watu hatujatoka. Yaani inatakiwa tujitafute kwa njia yoyote ile, kwa uimbaji yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo Kiswahili cha Kongo si cha kwetu blaza. Ni cha kwetu, lazima tukiimbe ya.
Yeah. Lakini si hatukizoei ujue.
Ndio hivyo hivyo kwenye kutafuta riski ama kutafuta njia ya kutoka blaza, inatakiwa tunaasu sana kutafuta ni vitu tofauti tofauti ili watu waje wasikie kwenye masikio yao vitu tofauti tofauti yani.
Okay.
Yeah.
Ya, labda kuna mtu ambaye ashagawahi kukupa vesi?
Kwenye nyimbo hiyo ambayo tunayoongelea ama
No, kwenye muziki wako tu.
Ya kupewa verse nishagawahi kupewa verse.
Okay.
Kupewa verse nishawahi kupewa verse. Siwezi nikakataa. Si nimekuambia pale inatokea studio.
Yeah.
Oh, inatokea studio unasaka kichwa, yani kichwa kinabuma, yani kupata madini.
Okay.
Mpaka kuna kuja mshikaji mwingine, oh, ungepita hivi.
Okay.
Hiyo inatokea hata kwa wasanii wakubwa pia.
Yeah. Labda tungependa tujue huyo mshikaji ni yupi labda ambaye ashagawahi kukupa wewe Jay Pro verse ambayo mwanangu piga hii hapa.
Mimi sio mshikaji, yani huyo hapo ni producer, yani mimi nacheza na producer, sio mshikaji yani, ni producer yani.
Okay. Na asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni, nipo na Jay Pro, bado tunazidi kupiga mastori. Brother, tungependa tujue umesema leo unaposti kazi yako mpya inaitwaje? Umesema Tamu Yangu.
Inaitwa Tamu Yangu. Yeah.
Tamu Yangu ndo nini? Pipi au?
Tamu Yangu yani ni mtu wangu mimi, yani ni nyimbo ambayo inazungumzia ni mapenzi.
Okay.
Yeah, ni nyimbo ya love kabisa.
Okay.
Yeah, ndo title yake inakuja kuitwa Tamu Yangu.
Okay.
Yeah.
Ndo unataka kumaanisha eti ume fall in love?
Acha kwanza nicheke. Hamna.
Yeah.
Unajua ni idea tu brothers, unajua si wasanii tunafanya idea tu.
Maybe. Okay.
Yeah.
Ila hauja follow popote pale.
Hamna.
Okay. Ya, tungependa tujue Jay Pro, vipi upo kwenye lebo au unajibeba mwenyewe?
Mimi najibeba peke yangu bro. Najibeba peke yangu, nipo peke yangu.
Yeah.
Yeah, kama unavyoona najibeba peke yangu bro.
Naam. Na kuna muda niliwahi kuona wewe mwenyewe ukiongea eti upo under label ya Bana Ponga. Sasa leo unaniambia tena unajibeba peke yako. Kidogo hapo pana sitofahamu ndugu yangu.
Kaka, hiyo inakuwa ni swali ngumu kuijibu, sema inakuwa ni swali ngumu kuijibu. Lakini kwa sasa hivi tuchukulie kwanza bado nipo peke yangu.
Okay.
Yeah. Ila ikifika siku utanifuata tena, najua yeye ni ndugu yangu, familia, utanifuata tu, nitakuja kukujibu hiyo swali yako.
Leo. Naam.
Kwa leo tuibakize kwanza.
Lakini kwa kujibu swali sawa, kuna vipengele vitatu. Kuna swali ambalo linaomba jibu na kuna swali ambalo linaomba jibu la maelezo. Yaani long long answer.
Ndio bana mimi nimekwambia hivi kwa muda huu hapa. Kwa muda huu hapa. Kwa muda huu sijakataa kulijibu hilo swali.
Okay.
Yeah, nadhani ulichokiongea uliona nilifanya pia interview tena.
Okay.
Nasainiwa ya kwenye lebo ya Bana Ponga.
Yeah.
Ya interview kama ulivyoongea hapo uliona. Lakini nakwambia hiyo swali ama hiyo swali utanifuata siku nyingine nitakupa majibu yake yani.
Yeah.
Tofauti kwanza na siku ya leo. Wewe acha kwanza tupandishe kazi, tukishapandisha kazi, baada ya kazi utanifuata tena ama mimi nitakupigia simu, Wazedoni upo wapi?
Okay.
Njoo tufanye kipindi.
Okay.
Alafu hiyo jibu yako mimi nitakujibu vizuri tu.
Ndio, lakini ungeweka labda mashabiki wa Benety Media pamoja na mashabiki wa Jay Pro waweke kwenye attention kwa labda ni kipi, yani kidogo tu, ni kipi ambacho kilitokea mpaka sasa hivi ujibebe peke yako?
Unajua kwenye muziki kuna changamoto nyingi sana kaka.
Yeah.
Ya, kwenye muziki kuna changamoto sana na inatokea.
Okay.
Sijasema labda kwa ubaya, amna.
Okay.
Inatokea tu. Unaona? Kwa ni mambo mengi sana, ni mambo mengi.
Tungependa tu utuweke kidogo tu, yani utuambie kidogo tu.
Ya Bana Ponga bana Ponga ni familia yangu.
Yeah.
Ya Bana Ponga ni familia, lakini kwa sasa hivi mimi bado najibeba peke yangu, lakini Bana Ponga ni familia na itabaki kuwa familia.
Naam.
Yeah.
Ndio, tunaelewa ni familia yako sawa, hatujakataa. Ila sasa kuna ile sitofahamu ambayo labda ipo mpaka Jay Pro ujibebe mwenyewe.
Unajua mtu kujibeba
Yeah.
mwenyewe inatokana.
Yeah.
Lakini sio eti kujibeba mwenyewe ndo tuseme eti Bana Ponga sio familia, hapana.
Yeah.
Bado atabaki kuwa familia yangu tu na ni familia yangu, ijapokuwa mimi najibeba peke yangu.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Kwa sababu kwenye muziki una mambo mengi tu sana.
Okay.
Ya, muziki una mambo mengi na una changamoto kubwa tu nyingi sana.
Okay.
Ndo kama hivyo kaka.
Ndio tunaelewa, lakini kumbuka mimi ni ndugu yako, si ndio? The way hata tukigombana hapa sio kwamba eti Jay Pro na Zedonia so familia tena.
Wewe ndugu yangu.
Hapana, tutakuwa ni familia lakini hatupo sawa.
Mimi sijaongea kama tumegombana, hapana, hatujagombana na Bana Ponga wala nini.
Okay.
Ila kwa sasa hivi Yaani mimi kwanza napambania kwanza ile fursa, si unajua kupambania ile fursa kwanza ya kibinafsi.
Yeah. Yeah.
Lakini wale pale ni familia na watabaki kwa familia na wala hatujagombana kwa chochote kile.
Okay.
Yani chochote kile sijagombana nao, yani chochote kile sijagombana nao.
Yeah. Okay. Okay,
Kitu tu ambacho nitakachokuambia ili ujue tu yani hicho.
labda tungependa tutegemee lini sisi mashabiki? Lini tutegemee collab baina yako wewe na umoja wapo wa Banaponga?
Collab zipo nyingi sana. Mbona mimi na magoma mengi tu sana na familia yangu ya.
Okay.
Na magoma mengi tu sana na familia yangu.
Yeah.
Sema bado zipo kwenye project, maana sasa hivi unaona kila mtu ana focus kwanza yani.
Yeah.
Ana focus kwanza kibinafsi ile.
Okay.
Ya, ila nyimbo madundo yapo mengi hapo, yapo chini yapo mengi, na dundo na dundo na Kabadi, na dundo na chafu yangu Sela Sam, unaona?
Okay. Okay. Okay.
Na madundo na watu wengi sana, na dundo na Fisi, unaona?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ikifikia wakati ama ikifikia awamu zote zitatoka.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tudili kwanza na tamu yangu ambayo nitakayopandisha leo.
Okay.
Unaona? Baada ya hiyo tamu yangu nikishapandisha leo ndo tutajuaje sasa kama tutaanza na Sam, kama tutaanza na Kabadi, kama tutaanza na Fisi, yeah.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini madundo yapo mengi na familia yangu.
Okay.
Yeah.
Yeah, na tungependa tujue kuwa Follow Bugatti, sawa? Follow Bugatti ana mchango gani kwenye sanaa yako?
Follow Bugatti ana mchango mkubwa sana kwa sababu ni brother ambaye naweza nikasema muda mwingi ananishauri sana unajua sisi bado, kwa hiyo anatushauri sana mpaka tuje tufikie kwenye ile nafasi tuwe tumekamilika, yani tunajua hiki kibaya, hiki kizuri, hiki kipo hivi, hiki inatakiwa upite hivi. Yani ni brother ambaye ananishauri tu sana, ana mchango mkubwa kiufupi.
Yeah.
Yeah, ana mchango mkubwa tu sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, tu umeposti picha ukiwa pamoja na Mr. Champagne. Labda kuna project yote ambayo unaiandaa na Mr. Champagne?
Yeah, nimeposti picha nikiwa na Champagne pale, tulikuwa tupo studio.
Okay.
Yeah, tulikuwa tupo studio kabisa.
Okay.
Amna, ile picha ni ya before.
Okay.
Yeah, ile picha ni ya before na ile picha ni kipindi ambacho tumeenda kufanya sanamu.
Yeah.
Kama unaikumbuka sanamu ya Bugatti na Champagne.
Sanamu ya Bugatti na Champagne. Okay.
Yeah, ndo kipindi kile.
Na labda una kipi cha kuambia mashabiki wa Benety Media?
Mashabiki wa Benety Media nawapenda sana, nawapenda sana na mzidi kusupport TV yetu, ya mzidi kusubscribe kabisa.
Yeah.
Na pia mzidi kunisupporti msanii wenu JAY PRO, ya ili tuweze kupiga hatua. Unajua bila nyinyi sisi hatuwezi.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tunahitaji support yenu tu sana ndugu zangu.
Na asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni.
Yeah.
Ya, kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, kumetisha sana. Bila kusahau nyuma kamera nipo na Lom Dezome. Sina mengi ya ziada.